Ukiwa na amani, mambo mengine yote unayoyataka yatapata wepesi. Ikikosekana amani, hakuna litakalofanyika. Si maendeleo tu, hata ibada hazifanyiki. Kwa hivyo ninashukuru kwamba msisitizo umeweka katika swala la wananchi kudumisha amani katika nchi. Imetolewa mifano ya nchi kadhaa ambazo hakuna amani, na tunaona kupitia vyombo vya habari kule hata kuabudu wanashindwa, wachilia mbali mambo mengine ya kimaendeleo. Kwa hivyo tudumishe amani. Lakini la pili lilozungumzwa ni swala zima la kudumisha ibada zetu baada ya mwezi wa Ramadhani. Tumejifunza, tumetekeleza mambo mengi makubwa makubwa ya ibada katika mwezi wa Ramadhani. Tuna wajibu wa kuyaendeleza katika miezi iliyobaki. Uendelezaji wa huu msikiti kama ilivyosemwa na imamu hapa kwamba kipo kiwanja kinachotaka kuendelezwa. Msikiti huu wa zamani hautoshi, mdogo, lakini kuna eneo la jamii hapa pamoja na madrasa. Basi kwa sababu eneo la Mji Mkongwe lina masharti katika ujenzi, huwezi kujenga unavyotaka, na tumeelezwa hapa kwamba mamlaka itafanya michoro ili iendane na masharti yanayotakiwa ya ujenzi katika eneo la Mji Mkongwe. Inshallah, kwa kuwa waumini mnachanga, basi na mimi nitakuungeni mkono itakapokamilika ile ramani, ili tuweze kwa pamoja kujenga kile ambacho kitapaswa kujenga hapa, iwe msikiti wa kuonyesha, wa kuongeza ukubwa, lakini vile vile eneo la jamii kwa masuala ya jamii yanayofanyika hapa na madrasa kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hivyo ahadi yangu kwenu, inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima na uwezo, nitakuwa mmoja katika ambao tutashirikiana katika kukamilisha azma yenu hiyo.
Tunapohimizana kufanya hizi ibada za kheri, wallahi utazifanya pale ambapo pahali pana amani, pale pahali ambapo pana utulivu, pale pahali ambapo pana kinaa na imani katika nafsi, hata kama hali yako ya kiuchumi ilikuwa ndogo kiasi gani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man asbaha muafa fi jasadi, atakaye pambazukiwa asubuhi muafa fi jasadi, yuko salama kwenye mwili wake, saliman fi sirbi, amesalimika katika maeneo yake anayoishi. Ndugu wa Kiislamu, tuna amani kwenye maeneo yetu, tuna kheri kubwa aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, amani ambayo inaongozwa na rais wetu. Mwenyezi Mungu amzidishe kila la kheri, amzidishe uadilifu na kuisimamia hii amani, ili tuzidi kuingia katika kheri katika muda wote wa maisha yake.